Yohana sura ya 16 na mstari wa 33. Kama unaandika, unaweza kuandika neno ambalo nimelipa kichwa kinasema, jipe moyo katika Bwana. Jipe moyo katika Bwana. Wakati Roho Mtakatifu ananiambia hichi kitu, mimi mwenyewe nilikuwa namshangaa. Lakini sababu level zangu za kusikia na kutii ni kubwa, nikaacha kitu ambacho nilikuwa nataka kukisema na nikaamua kuchukua hichi kitu na kukileta kwa sababu Mungu ameniagiza. Haleluya. So kila mtu anaweza pita mahali ambapo anatakiwa ajipe moyo. Kila mtu, mpaka jirani yako uliyokaa naye pembeni. Kila mtu anaweza pita mahali ambapo anatakiwa ajipe moyo. Kuna mipango unayo, huwezi kusubiria mtu mwingine aje akupe moyo. Kuna ahadi unazo kutoka kwa Mungu. Ni lazima uwe na ujuzi wa kujipa moyo. Haleluya. Nasema haleluya. Lakini unaweza kupita mahali kwenye maisha na ukisema usubirie watu wakupe moyo, unaweza ukachelewa. So ni lazima wewe kama mwamini ama kama Mkristo ujue jinsi ya kujipa moyo. Na sio tu kujipa moyo, kujipa moyo katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kila mtu huwa anajipa moyo. Mwingine akiona moyo kama unaanguka, anaamua kupata bia mbili ili kidogo ajipe moyo. Ama ni mimi peke yangu nimewahi kusikia. Mwingine anasema leo usiku naenda kucheza mziki ili nijipe moyo. Lakini kuna wakati unaweza kufikiri unayainua maisha yako ama unainua moyo wako, kumbe unazidi kuvuruga. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tusome kanisa zima Yohana 16 na mstari wa 33. Yohana sura ya 16 tusome.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Haleluya. Yesu anasema ya kwamba ulimwenguni mnayo dhiki. Anasema lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Pamoja na kuwa yeye ameushinda ulimwengu, hajaiondoa nafasi ya sisi kujipa moyo. Haleluya. Nasema haleluya. So kuna namna kama umemaanisha kuishi maisha ya ushindi unaotokana na kazi ya msalaba hapa duniani, ni lazima ujue kujipa moyo katika Bwana. Haleluya. Wewe mwenyewe unajua namna ambavyo unaweza kuyacharge maisha yako, namna ambavyo unaweza kutembea full charge. Nakumbuka kuna mwaka niliwahi kufundisha mambo kadhaa ya kuishi tunapoingia mwaka fulani, na nikasema hakikisha hautembei low battery. Hakikisha hutembei low battery. Hakikisha unatembea uko full charge. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kujipa moyo katika Bwana ni nini? Ni hali ya kupata nguvu, kupata tumaini, faraja kutoka kwenye mahusiano ulionayo na Mungu. Ni hali ya kupata nguvu, faraja, tumaini kutoka kwenye mahusiano yako na Mungu. Hata uwe shujaa wa vita, hata wakuite askofu, hata wakuite archbishop, hata wakuite manager, hata wakuite mke, hata wakuite mganga mkuu, majina yote makubwa ambayo watu wanaweza kukupa ama unaweza ukawa nayo, Lakini kuna moment in life ni lazima ujue kujipa moyo. Na sisi hatujipi moyo katika njia yoyote ile. Sisi tunajipa moyo katika Bwana. Haleluya. Mahali petu pa kujipa moyo ni katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama hautaweza kuwa na ujuzi wa kujipa moyo katika Bwana, unaweza ukakata tamaa. Roho ya kukata tamaa inaweza kukuta, kwa sababu Biblia inasema shetani kama simba anayezunguka anasubiria mtu, anamtafuta mtu mmoja afanyaje aweze kumeza. Kama hautaweza kujipa moyo katika Bwana, kuna siku itafika utachanganyikiwa. Unasikia mtu amerudi nyuma, unasikia mtu amefanya hiki, unasikia mtu amefanya hiki, unasikia mtu amefanya hiki. Kwa nini? Hakuwa na mtu wa kumpa moyo. Haleluya. Lakini wewe unaye Mungu anayekaa ndani yako. Kwa unatakiwa uwe na akili na uwe na uwezo wa kujipa moyo mwenyewe. Zaburi 118 na mstari wa 17. Zaburi 118 mstari wa 17. Unaweza kuwa unaumwa, upo kitandani, ndugu wamekuuguza, wamekuuguza. Baadaye wanakaa pembeni wanaongea, wanasema lakini jamani, ameteseka sana, ni bora kama angepumzika. Kila mtu anasema ni bora kama angefanyaje. Watu unaosubiria wakupe moyo, wao wenyewe wamevunjika moyo. Na ndio maana ni muhimu sana uweze kujipa moyo mwenyewe. Kwa nini? Wewe ndio umemsikia Mungu akikwambia. Kuna vitu ukitaka wanadamu wakutie moyo, watakwambia achana naye, watakwambia acha hiki, fanya, yani wanaweza kukutoa kwenye lengo. Haleluya. Nasema haleluya. So wakati watu wanakuuguza, ungesema hiki bora angepumzika tu, bora angepumzika tu. Lazima ujue kujipa moyo mwenyewe. So sitakufa, nipo. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Nionyeshe mtu anayejua kujipa moyo, nikuonyeshe mtu anayeishi. Nikuonyeshe mtu asiyejua kukata tamaa. Nikuonyeshe mtu asiyejua kuipa mambo kisogo. Nikuonyeshe mtu aliyejaa tumaini. Nikuonyeshe mtu ambaye akiingia kwenye giza, giza linampa nafasi. Usifikiri magonjwa hayatakutamani, yatakutamani. Lakini anamkuta mtu ambaye asubiri mpaka Jumapili ifike. Yeye mwenyewe ana morning glory, ana evening glory, ana first service, ana second service. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Ayubu 19 na mstari wa 25, unakutwa na mambo. Unakutwa na mambo, umekutwa na mambo, watu wote wanashangaa. Yesu anaongelea dhiki. Anasema duniani nayo dhiki. Naogopa neno dhiki sana. Aliogopa sijui kwa nini. Sio kama naliogopa, neno kubwa. Lina tafsiri kubwa. Ayubu anakutwa na mambo, anakutwa na mambo. Marafiki kila mtu anaongea la kwake, anaongea la kwake. Lazima uje kujipa moyo mwenyewe. Samia, I want to be a manager. Unajua mimi Mungu ameniambia nataka kuwa mtumishi mkubwa. Unajua kujipa moyo. Unajua mimi nataka kuwa mke. Unajua mimi nataka kuoa. Unajua mimi nataka niwe nipate kazi. Nisikilize. Unafikiri kufanya kazi pia ni kazi. Yaani achana na kazi yenyewe. Lazima ujue kujipa moyo. Kazini lazima ujue kujipa moyo mwenyewe. Lazima uwe na ibada kila siku, na moja kati ya kipengele ni kuinua roho yako, ni kujipa moyo mwenyewe ya kwamba najua mimi mtetezi wangu yu hai, ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Haleluya. Lazima ujue kujipa moyo. Wewe unafikiri kuongoza wanadamu, unataka kuwa na kampuni, unaweza kuongoza watu watano. Kumbuka wakati wewe umeajiriwa ulikuwa unamsema boss. Zamu yako unaweza. Watu unaoomba mshahara wanakaa kikao wanasema mbaya, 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 mbaya. Ukiamua hichi hujui kuamua, ukifanya hichi hujui kuongea, ukivaa hujui kuvaa, unajua kujipa moyo. Utaamka siku moja na kuwafuta kazi wote, utaajiri wengine wanaitwa watu.
Unajua kujipa moyo. Nini unataka kufanya kwenye hii dunia? So, me I want to get married. Baba, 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 nipe mme, nipe mke, nipe mme. Unajua kujipa moyo. Mke wa Ayubu akasema, mme wangu, mme wangu. Mme wangu nisikilize. Yaani hapa tuko zero. Alafu wewe mwenyewe kila siku nikikamua ili imeiva. Sasa mkufuru Mungu ufe. Unaelewa? Unasema mimi namtegemea mke wangu, mtu wa kiroho sana. Sikilize, jipe moyo. Jua namna ya kujipa moyo mwenyewe. Ayubu 1:19 anasema Bwana amenipa na Bwana amechukua. Hebu tuliabudu jina la Bwana. Ukijua kujipa moyo wewe mwenyewe, kila siku ni Christmas. Kila siku ni mwaka mpya. Sikwambii kitu ambacho sikielewi, kwa sababu nakwambia kitu ambacho ninakijua. Huwezi kuja kumkatisha mtu tamaa ambaye anajua kujipa moyo. Na hatujipi moyo na misemo duniani, tunajipa moyo katika Bwana. Tunajua mtetezi yuko hai. Tunajua, tunamuelewa. Tunamuelewa anachotuwazia. Hajui mtu kata tamaa kwa sababu sio kwamba hapiti, anapita, anapita na Bwana na anajipa moyo katika Bwana. Anapita katika moto, unamuonea huruma, anakuambia sikiliza, nipitapo katika maji mengi, nikipita katika moto. Hatunaga muda wa kuonea huruma sisi. Mwenye haki tunaishi kwa imani. Hebu mtikise jirani yako kama yupo. Haleluya. Nasema haleluya. Utasoma mwenyewe Samuel wa kwanza 17 na mstari 47. Lazima ujue kujipa moyo. Kuna mambo lazima ujiambie utaweza. Kumbuka watu wanaweza kupenda ufanikiwe ila usiwazidi. Ndio maana lazima ujue kujipa moyo. Lazima ujue kujipa moyo katika Bwana. Unakuwa sababu babangu mzazi atanifariji, na kaka yangu pale Eliabwe na nani leo atanifariji. Ndio kwanza anakuambia umeshakuja na jeuri yako. Unasema jamani, mimi nimejitutumua hapa na hisi huyu Goliath naweza nikamua. Wanakuambia umeleta kiburi. Hakuna mtu mkuu katika Mungu asiyejua kujipa moyo katika Bwana. Lazima ujue kujipa moyo katika Bwana. Nimesema hatari ya kutokujua kujipa moyo katika Bwana, utakata tamaa, utachanganyikiwa, utaacha baadhi ya vitu, utakimbia. Lakini kuna mambo yatakufa kwenye mikono yako. Utaamua kufia jangwani wakati safari yako haikuwa jangwani. Unasahau kila kitu Mungu alichokuahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Samuel wa kwanza 17 na 45. Mtumishi wa Mungu Daudi anajipa moyo mwenyewe. Jipa moyo mwenyewe. Maana hapo baba yako mwenyewe amekaa, kaka zako wamekaa, mfalme naye amekaa. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, tusome. Aha. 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 Mhm. Mhm. Bwana Yesu asifiwe. Samuel wa kwanza 30:3 mpaka 6. Unataka kufanya kitu, kila mtu amekukatisha tamaa. Unajua tukisoma Biblia, Roho Mtakatifu atusaidie. Kwa sababu sometimes tunafikiri kumuua Goliati ni ile mistari mitatu au minne iliyoandikwa pale. It was a process. Ni mazingira magumu. Kwa sababu kila mtu amechanganyikiwa kuhusu Goliath. Anatukana 40 days. Usiku na mchana anatukana. Na wewe unataka kwenda kupambana naye, hakuna mtu anayekutia moyo. Kama unasubiria watu wakutie moyo ili uweze kupiga hatua kwenye maisha, utachelewa. Lazima ujue kujitia moyo katika Bwana.
Punguza idadi ya watu nao walaumu. Unaye Bwana, umeamua kumtumainia Bwana. Huyo unayetaka kutia moyo anatiwa moyo na nani? Haleluya. Haleluya, haleluya. Lazima ujue kujitia moyo mwenyewe ya kwamba wewe mwezi wa Septemba ninakujia katika jina la Bwana. Namuona mtu mwenye nguvu anaingia ndani yako. Ndani yako hakuna kitu kinakufa. Wenyewe katika Amen, amen. Haleluya. Mimi nakwambia ukifanya hilo zoezi la kujitia moyo katika Bwana, wewe sio huyo. Yaani huwezi kumaliza masaa 6 unawaza tu maisha. Unayawaza tu. Unawawaza tu wanadamu wangeweza kufanya hiki, huyu angeweza kufanya hiki. Jitie moyo mwenyewe katika Bwana. Kwa sababu kila mtu anasubiria Goliath aanguke ndio aanze kuimba. Na hawana makosa. Na hawana makosa watu ambao hawakutii moyo. Hawana makosa yoyote. Samuel wa kwanza sura 30 na mstari wa 3 na wa 6. Daudi alikuwa anajitia moyo katika Bwana.
Amen.
Let's read.
Basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao, waume kwa wake, wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmel. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe. Kwa nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya mwanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Mstari wa 8.
Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote.
Mstari wa 18 mpaka 20.
Na Waamaleki. Naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Naye Daudi akatoa makundi yote ya kondoo na ng'ombe, ambao waliwatanguliza mbele ya wanyama wale wengine, wakasema, hao ndio nyara za Daudi.
Bwana Yesu asifiwe. So Bible inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Akajitia nguvu katika Bwana. Kama Daudi asingejitia nguvu, kwa sababu yeye alikuwa amepoteza, lakini na watu pia wanaanza kumlaumu. Nisikilize, hakuna kitu kinaondoa nguvu kama kulaumiwa. Ukishalaumiwa, kama hujui kujitia nguvu katika Bwana, huwezi kuinuka. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Bible inasema akamuuliza Bwana, je, niwafuatie? Bwana alipompa uhakika kuwafuata na kuwapata, akawafuata akawapata, na akarejesha vile vitu vyote ambavyo vilikuwa vimetekwa nyara. Nisikilize, lazima uwe na skills za kiroho za kujitia moyo katika Bwana, za kujipa moyo katika Bwana. Katika nyakati ya dhiki, hata kuna wakati upitii dhiki yoyote, unajipa moyo. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa unafanya jambo, Let's say unafuga kuku wa kisasa hao, kama kasui banda zima limelala, lote banda limelala, unaweza ukaacha kama hujui kujipa moyo. Lakini ukifuata na kusikiliza watu ambao wamekuwa wakiinuka na kuinuka, hawatiwi moyo na watu wengine, wanajipa moyo wenyewe.
Nitapona, sitaishia hapa, naiona kesho yangu, mimi ni mtu hodari. Anajipa moyo mwenyewe. Geukie mtu mmoja muulize, una mtu wa kumlaumu kwenye maisha yako? Ukipata mtu mmoja wa kumlaumu kwenye maisha yako, hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda. Lakini ukiacha kulaumu, ukaanza kujipa moyo, you are going somewhere. Sasa nawezaje kujipa moyo kwa haraka haraka? Nawezaje kujipa moyo katika Bwana? Maana kuna wakati nikipita, mbona kama siwezi kujipa moyo? Namba moja, uwepo wa Roho Mtakatifu ndani. Uwepo wa Roho Mtakatifu ndani. Nikwambie, Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Roho Mtakatifu kama hauna na wewe ni Mkristo, kama haumsikii, kama hauna matumizi naye, kama haujui kama unaye au hauna, unamhitaji Roho Mtakatifu sana sana. Kwa sababu kuna faraja haitoki kwa mwanadamu, inatoka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafariji kuliko unavyoweza kujua wewe. Warumi sura ya 15 na mstari wa 13 tutasoma. Roho Mtakatifu anakupa tumaini la ajabu sana. Na kama haujajazwa Roho Mtakatifu, hakikisha unajazwa Roho Mtakatifu. Juzi alinifuata kijana mmoja very smart, akaniambia mimi sijajazwa Roho Mtakatifu. Akasema Mungu bado kumbe ana watu. Nilikuwa very surprised. Sasa Mungu bado kumbe ana watu. Yaani sio kwamba sina kazi, sijajazwa Roho Mtakatifu. Yaani nilijisikia vizuri nikasema kumbe kuna mambo yanayofurahisha moyo wa Mungu. Yaani kwa anataka ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Tusome Warumi 15 na mstari wa 13. Warumi sura ya 5 na mstari wa 3 mpaka wa 5. Kuna majira bila Roho Mtakatifu haiwezekani. Haiwezekani. Naomba tusome.
Hivyo tu. Mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Na tumaini halitahayarishi. Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
So unahitaji kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Ukisikia kufurahi siku ya dhiki, si kitu cha akili. Si kitu cha akili. Furaha inayoongelewa hapo ni ya Nehemia sura ya 8 na mstari wa 10. Nehemia 8:10, 18. Nehemia 8:10. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Furaha ni roho. Furaha ni roho. Joy is a spirit. You need to have a spirit of joy. Ili uweze kujipa moyo wewe mwenyewe katika Bwana, unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Haleluya. Roho Mtakatifu ni msaidizi, na bila msaada wake maisha ni magumu, magumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili naelezea kwa ufupi. Waza yaliyo mema. Kuna majira ukipita, kwa sababu una Roho Mtakatifu. Ninayoongea haya yanawezekana kwa mtu mwenye Roho Mtakatifu tu, kwa sababu dhiki na kuwaza yaliyo mema vimekaa tofauti. Unatakiwa uwaze yaliyo mema. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 8. Ili uweze kujipa moyo katika Bwana. Ili uweze kujipa moyo katika Bwana, kuna vitu havitakiwi kuwa kwenye listi ya vitu ambavyo unaweza ukawaza. Kuna vitu wewe kama mtu uliyeokoka, Mpaka akili yako inakuwa ijue ya kwamba mimi sitaki kuwaza hichi kitu. Sijui nitakufa hapa, sijui nitaishia hapa, sijui. Yaani kuna vitu haviwazwi na mwana wa Mungu kabisa. Ili uweze hayo majira yapite na wewe ukiwa unaishi, na wewe ukiwa imara, lazima uangalie hivi ninawaza nini. Mawazo mabaya ni sumu kama sumu nyingine, kama sumu ya panya. Mawazo mabaya ni sumu kama sumu sijui ni ya nini nyingine. Sumu tu ambayo mtu anaweza akanywa akafa. Mawazo mabaya ni sumu, kama unaandika andika, mawazo mabaya ni sumu kama sumu nyingine. Mtu anayewaza mabaya ndani ya siku 30 kuna mabadiliko makubwa kwenye maisha yake. Akifanikiwa kuwaza mwaka, lazima ugue. Mawazo mabaya yana nguvu ya kuua maisha ya mtu kama vile sumu inavyoweza kuua maisha ya mtu. So ili uweze kujipa moyo katika Bwana, lazima uwaze yaliyo mema. Lazima uwaze yaliyo mema. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 8.
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Ndio, Aha. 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 Yes. So kana mstari wako wewe, angalia nachokiwaza ni cha kweli, staha, haki, safi, yanapendeza, sifa hii ni njema, ni wema, ni sifa nzuri. Hapo kaa na uanze kuwaza. Huwezi kujipa moyo ukiwa unawaza mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, nawezaje kujipa moyo katika Bwana? Kwa sababu kujipa moyo ni must. Hata uwe rahisi, lazima ujipe moyo. Wewe ukisikia mafuriko makubwa usije ukafika kwenye maisha yako. Kuna siku mafuriko yatakufuata. Kuna kitu kinakuja kama mafuriko. Kuna kitu kinakuja kama moto. Hebu mtikise jirani yako. Lazima ujue kujipa moyo. Na usisubirie wakati wa dhiki. Any time, every day. Hallelujah. Na nikwambie ni vizuri kujipa moyo wakati ambapo hamna kitu. Wakati hamna chochote unajipa moyo. Wewe hauna mahali panauma, ila manuizo ya uzima unayofanya. Mtu akiwa nje anaweza kafikiri labda wewe sijui unaugua ugonjwa gani. Ukiwa mzima, unaanza kuandika mifupa yangu haitavunjika. Unaanza kusema. Unajipa moyo mwenyewe, unasema figo langu liko salama katika jina la Yesu. Kwa kupigwa, kwa sababu una nguvu nayo unayo. Wakati una hela ndio unaanza kusema. Sio unasubiria mpaka andiko litimie aliye maskini. No, no, no. Subiri. Wakati wa amani unakuwa na service yako. Service inaitwa jipe moyo katika Bwana. Una moment yako, unajipa moyo katika Bwana. Haleluya. Hauna hataki yoyote, lakini unaingia katika uwanja wa kujipa moyo katika Bwana. So ili uweze kujipa moyo katika Bwana, jambo la tatu, mpe Mungu ibada. Unapoona vitu vimevurugika, hata visivyovurugika, swala la kujipa moyo ni la wazima na wagonjwa. Mungu anapenda kuabudiwa. Unapompa Mungu anachotaka, nguvu zinakujia. Zaburi 42 mstari wa 11, Matendo 16 Tutasoma hapo Matendo 16:23 mpaka 25. Hapo Zaburi 42:11 inasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 16 mstari wa 23 mpaka 25. In life, take a break and praise him.
Yes.
Chukua nafasi kwenye maisha. Kuna wakati Paulo na Sila wako gerezani, na Sila hao walioimba hii nyimbo ya Paulo na Sila, Mungu awarehemu. So Paulo na Sila wakiwa gerezani wakaamua tu kuchukua nafasi kwanza kumwomba Mungu na kumsifu. Sifa anapewa Mungu, ila nguvu unainuka wewe. Watu wakisifu, usifanye msarabu au useme mimi ndo nina mawazo kuliko watu wote hapa. Sifa ni it's one of the weapon. Ibada it's a weapon. Ni silaha ambayo hamna mtu anaweza kusifu moyo usinyoke. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome mstari wa 23 mpaka 25. Tusome.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani.
Aha. Ndio.
Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Aha.
Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale.
Aha. Aha. Aha.
Lakini panapo usiku wa manane, Kwa mkatale.
Walifungwa miguu na nini? Yaani kafungwa miguu, amelindwa. Ehe.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Ehe.
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wamefungwa miguu, sio katika roho. Fungwa miguu, wapo gerezani, alafu wanapiga sifa. Sasa wewe usisubirie kipindi cha sifa cha kanisani. Piga sifa. Moyo umeinama, piga sifa. Muinulie Bwana. Usitafuta nyimbo ambazo hazivuti huzuni. Tafuta nyimbo ambazo ni za nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kujipa moyo wewe mwenyewe. Na unajipa moyo katika Bwana, jipe moyo. Yesu anasema duniani mnao dhiki. So hajasema duniani mnao dhiki, anzeni kutia huruma. Wanadamu wanawahi sana kukusahau, mtu wa Mungu. Utamlaumu na mchungaji, utalaumu na kiongozi sijui wa nini, utalaumu sijui na nani. Wewe umewahi kumtia moyo mchungaji, umewahi kumtia moyo huyo mchungaji unayemtaka, si huyu pastor hajaja kuniona, huyu mwenyekiti wa wanawake hajaja, huyu kiongozi. Wewe umewahi kumtia moyo? Kwa nini unaona ni haki yako? Jifunze kujitia moyo wewe mwenyewe. Sema yes, napita kwenye maji mengi, maji mengi hayaniwezi. Mimi kwenye maji naelea, haya maji yananipeleka napoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kupoteza muda wa maisha yako, yainue maisha yako, inuka uondoke. Haleluya. Nasema haleluya. Jambo la ngapi? Jambo la nne. So kama kina Paulo na Sila waliweza kumpa Mungu sifa na wakapata majibu, waliomba na kumpa Mungu sifa, hata sisi tunaweza. Amen. Jambo la nne, mtumikie Mungu, mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu. Utaandika Luka sura ya kwanza na mstari wa 8 mpaka wa 17. Tumikie Mungu. Usimkimbie Mungu, tumikie. Endelea kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kanuni ya Adamu ambayo alikuwa anamkimbia Mungu, lakini msaada wetu bado upo kwa Mungu.
Unaweza ukamtumikia Mungu kwa kumtumikia mtu mwingine. Tena ikiwezekana tafuta mtu wa kumsaidia ambacho wewe unahitaji msaada. Nafundisha kanuni za kuinua moyo wako, za kujipa moyo. Tafuta mtu mwambie habari za Kristo. Tafuta mtu mmoja aliyekata tamaa, mwambie wewe unaweza, inuka. Huwezi kubakia hapo. Tafuta mtu, mtumikie Mungu kwa namna yoyote. Kama unaweza kuhubiri, hubiri. Yaani hakikisha unamtumikia Mungu. Kwa sababu kwenye kumtumikia Mungu si tu utajipa moyo na utapata majibu yako. Mtumishi wa Mungu Zakaria aliendelea kukaa kwenye zamu ya utumishi no matter what. Katika utumishi moyo wake uliinuka na akapata majibu. Tumika. Watu waliookoka wakipitia vitu vigumu ndio wanaacha kila kitu. No, that's the time. Hayo ndio majira. Tafuta mtu muombee. Mbona shida gani? Njoo nikuombee hapa. Unatafuta kazi? Njoo. Nataka nikuombee. Omba. Mwombe basi tukeshe tuombe wote. Tafuta namna ya kumtumikia Mungu, kwa sababu kumtumikia Mungu ni kutumikia watu. Huwezi kumuona Mungu mbinguni sana sana kutumikia. No. Haleluya. Nasema haleluya. Jambo la tano napoenda kumalizia, tamka neno la Mungu kwenye maisha yako. Tamka neno la Mungu kwenye maisha yako. Mimi nimewahi kuambia kuna siku nilikuwa natamka tu neno, natamka tu neno. Kwa sababu unaposema kujitia moyo katika Bwana, kujipa moyo katika Bwana, sio kutamka maneno yako. Maneno yako yanagonga ukuta na kurudia. Ukitamka maneno yako bado unahisi umechoka. Yaani ukisema tu maneno vyako havina nguvu. Tamka neno la Mungu. Tamka neno la ushindi. Na ndio maana mimi huwa nasisitiza kusoma neno. Ili uweze kuwa na neno la kutamka lazima uwe umelisoma. Bwana Yesu asifiwe. Mfano maneno ya kutamka Isaya 41 mstari wa 10. Yaani nakuonyesha tu namna ya kujipa moyo. Tunasoma napoenda kumalizia. Hebu soma hapo 1 2 3 some. Ehe. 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 Sawa.
Nitakutia nguvu.
Ehe.
Naam. Nitakusaidia.
Aha.
Naam.
Ehe.
Nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Simple. Tamka neno la Mungu. Usiogopi, kwa maana Mungu pamoja na mimi. Sifadhaiki, kwa maana Mungu yeye ni Mungu wangu, atanitia nguvu, Mungu atanisaidia. Mimi msaada wangu mimi uko katika Bwana. Yeye aliyeziumba mbingu na nchi atanisaidia. Unaanza kulitamka neno la Mungu juu yako. Naongelea jinsi ya kujipa moyo badala ya kukaa na kujilaani, nimefika mwisho, nani wa kunisaidia? Msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, yeye asiyesinzia. Unasema kama milima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo nilivyozungukwa kwenye hii nyumba hapa. Jua halinipigi mchana wala mwezi wakati wa usiku. Unasema anaandaa meza mbele ya watesi wangu, amenipaka mafuta kichwani. Unalo neno la kusema. Jinsi ya kujitia moyo sio kuongea maneno yako. Maneno yako pesa. Wewe ukitamka neno, uwe na service yako. Umeelewa sawa sawa? At least uwe na service yako ya kuinua maisha yako. Kwa sababu kwenye maisha tunayoyaishi tunatumia nguvu ya ndani kuishi. Ni kama vile ambavyo akili yako inakwambia simu yako imeisha charge. Lazima ujue ya kwamba wakati umeweka simu charge, una charge pia maisha yako. Sijui kama jirani yako atakuwa ameelewa. Ongea na jirani yako. Wakati unaweka simu yako charge, make sure you have time to charge your life. Hakikisha unakuwa uko full, unajicharge. Namna mojawapo ya kucharge ni kusema neno la Mungu juu ya maisha yako. Sema mdogo atakuwa elfu. Yaani imeandikwa, I'll never be poor. I'll never be poor.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 23 mstari wa 4. Zaburi 23 mstari wa 4. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 18. Na sometimes unatakiwa urudie neno ambalo Mungu amewahi kulitamka juu ya maisha yako kupitia mtumishi, kupitia yani neno unalijua, neno ambalo limewahi kutamka kwako unalirudia wewe kwa maneno yako. Wakorintho wa pili 4:16 mpaka 18. Zaburi 23:4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Nimewahi kuambia kuna wakati inabidi useme kwa sauti ya kwamba siogopi. Siogopi. Kitu kinakutisha, unaogopa, unatoa sauti unasema siogopi. Siogopi mabaya. Kwa nini? Kwa maana Mungu yupo pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kujipa moyo katika Bwana, lazima ulitamke neno la Mungu juu ya maisha yako. Na hichi kitu hauanzi kukifanya kesho, unaanza kukifanya leo. Unaanza kukifanya leo. Jambo la mwisho, fanya vita. Fanya vita. Unatafuta lugha nyingine nzuri ya kuweka. Fanya vita, pambana. So unalia, unakuwa kama Yesu, unalia kidogo, alafu unaambia nionyesheni mlipomweka. Nionyesheni mlipomweka. Haleluya. Sio mnyonge mnyonge, dhaifu dhaifu, hapana. Sio kiroho. Fanya vita. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 nasema mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Unasema navunja kila kazi ya Ibilisi. Ni namna ya kujipa moyo. Kila kazi ya Ibilisi kwa maisha yangu vunjika. So unakaa hapo, unakaza kuangalia kwenye contact, nimwambie nani, nimwambie nani. Anza kufanya vita. Mimi napenda sana maisha ya wokovu. Yamekaa kimwana kondoo, yamekaa kisimba. Yamekaa sio mwana kondoo tu wote shavu la huku shavu la huku. Simba. Bwana Yesu asifiwe. Fanya vita. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, na zinaendelea kama maisha unachekea, navunja kila kazi za Ibilisi. Kwa kwenye service yako ya kujipa moyo, una kazi, unaweza ukakiri maneno, alafu kuna wakati vitu vinavunjika. Isaya 42 na mstari 22 sema watu hawa wametekwa mateka. Yaani unaona sasa vitu vinaibiwa vinaibiwa, umekaa. Unaamka unasema rejesha. Namna ya kujipa moyo. Mwambie jirani yako ndo namna ya kujipa moyo katika Bwana. Namna ya kujipa moyo. Narejesha afya yangu, narejesha amani yangu, narejesha uchumi wangu, narejesha kibali changu. Ulikuwa na kibali mara hakipo, unakaa popote, narejesha. Haleluya. Isaya 42 mstari wa 22 nasemaje? Tusome wote. Aha.
Wamefichwa katika magereza.
Aha.
Wamekuwa mawindo.
Aha.
Wala hapana aokoaye.
Aha.
Wamekuwa mateka.
Aha.
Wala hapana asemaye rudisha.
Sasa asemaye ndo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unakuwa na deliverance service yako mwenyewe. Najifungua, nafungua mikono yangu, nafungua miguu yangu, nafungua macho yangu, narejesha kibali changu, narejesha afya yangu. Wewe mwenyewe unahakikisha unafanya vita. Umeelewa? Tena nakwambia wakati wa kufanya vita sio wakati wa vita, sio wakati unahisi uko fresh kabisa. Sema hii service ya leo ni ya deliverance. Hivi jirani yako ameelewa vizuri? Wewe unasema mwivi aje ili aibe achinje na haribu, unasema sasa natangaza kila kilichokufa kwa maisha yangu na kiwe hai. Natamka uhai, natamka uhai. Mauti ya kila namna, mauti achia maisha yangu, chochote kilichokufa na kiwe mwenyewe. Ndio namna ya kujipa moyo.
Namna ya kujipa moyo. Yoyote aliyeshikilia cha kwangu, moto, piga hiyo mikono, achia vitu vyangu. Achia vitu vyangu. Ukitoka hapo, nani akukatishe tamaa? Nani akukatishe tamaa? Una kicheko cha mawazo, kazi kuwaza tu. Yaani ndio kibali kishaisha. Yaani kuanzia leo kicheko cha mawazo na kipasuke. Usikae tena hapo. Uingie kwenye kujipa moyo. Haleluya. Yakobo 4:7 namalizia kabisa kabisa. Yakobo 4 mstari wa 7 inasema mtiini Mungu, tayari nimemtii Mungu. Pingeni shetani naye atawakimbia. Unampinga, unamresist. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naongelea namna ya kujipa nini? Ya kujipa moyo. Sikiza, siongelee vitu ambavyo unafanya na mtu mwingine. Ni vitu ambavyo unafanya wewe na wewe. Unakuwa na ibada yako kabisa, una timetable. Shukurani, matamko, vita. Sio jambo la ngapi? Sio service. Naongea namna ya kujipa moyo. Kwanza unapiga sifa moja. Unakuwa na wapigaji wote pale chumbani kwako, wote. Unaweka kwenye kisabufa chako, wapigaji wote wanakuwepo hapo, na mwimbaji mzuri anakuwepo hapo. Ibada imefanyika Marekani, unakuwa nayo chumbani hapo. What the enemy meant for evil, God has turned it around. Turn it around. What the enemy meant for evil, God has turned it around for my. Wapigaji wote unao chumbani. Mwimbaji wa kimataifa unamleta hapo. Unaanza kumpa Bwana. Bwana umegeuza mambo, umegeuza, umegeuza. Au ishii hapo, unaanza kutamka Bwana mchungaji wangu, mimi ndo siyepungukiwa. Alafu unaingia kufanya vita. Naongelea namna ya kujipa moyo. Usikubali roho ya kukata tamaa ikupate. Roho hizo zinamwagwa kila asubuhi. Roho za kukata tamaa, roho za kuchoka, roho za kujiua, roho za kila namna zinamwagwa huko barabarani. Zinamtafuta mtu ambaye yuko empty. Yuko empty. Ili ukate tamaa. Unasema kitu gani kinitenge na Mungu mimi? Kitu gani kinitenge na Mungu? Unaanza kumention hakuna kinachoweza kunitenga na upendo wa Mungu. Namna ya kujipa moyo mwenyewe. Nani ananipa moyo mimi? Nani? Nakuuliza. Nani ananipa moyo? Mimi najipa moyo mwenyewe katika Bwana. Na wewe pia unaweza kujipa moyo mwenyewe katika Bwana. Yaani ukijipa moyo mwenyewe katika Bwana, alafu ukaja katika gathering ukapewa moyo, ukitembea unatembea angani. Unatembea angani. Hukati tamaa. Yaani hukati tamaa, huogopi. Bila hii service ya kujipa moyo katika Bwana, I'm telling you, utakata tamaa, utachoka. Kwa sababu kuna spirit, kuna mishale yenye moto imelenga kukufedhehesha. Lazima uwe na ibada yako, mwambie jirani yako. Inaitwa jipe moyo katika Bwana. Haleluya. Tena hii ibada naisisitiza uifanye ukiwa uko vizuri kabisa. Usisubirie dhiki. Usisubirie dhiki. Miguu haiumi, anza kuitamkia. Unajikuta sasa una furaha na amani, ndio unaanza kuomba. Naitamka amani kila kona. Unayo, unaomba kama hauna. Una fedha, unaomba kama hauna. Hivi jirani yako ameelewa vizuri? Nataka usimame hapo ulipo tumshukuru Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Mwinulie Bwana mikono yako, mwambie Mungu asante kusema maisha yangu. Mwambie Mungu asante. Kuna mtu amechoka. Mwambie Mungu asante kwa kusema na maisha yangu.
Endelea na maneno yako, endelea. Endelea kwa maneno yako. Mwambie Baba asante.